Neno lake lasimama milele yote. Tarumbeta italia kwa sauti kuu, wafu katika Kristo watafufuliwa, walio hai waaminifu watabadilishwa mara moja. Tutanyakuliwa pamoja kumlaki Bwana wetu. Kisha mji mtakatifu utashuka kutoka juu, Yerusalemu mpya, hakuna maovu milele. Amen. Kisha mji mtakatifu utashuka kutoka juu, Yerusalemu mpya, hakuna maovu milele. Amen. Mwovu shetani na majeshi yake waangamia milele yote. Dhambi na mauti havitakuwepo tena. Hebu utubu sasa, uvikwe mwili mpya. Hebu utubu sasa, uvikwe mwili mpya. Oh, watakatifu wavikwa miili mipya. Oh, watakatifu wavikwa miili mipya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tena kutupatia nafasi ya kufika hapa kwa ajili ya ibada. Niwakaribishe katika somo la leo ambalo linasema ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa Mungu, God's message. Jana tulikuwa tunaangalia somo lilisema responding to God's call, kuitikia wito wa Mungu. Na ile siku nyingine tuliona born from tears, kuzaliwa kutoka katika machozi. Na theme ya wiki nzima inasema called and formed, kuitwa na kufinyangwa, kufinyangwa au kutengenezwa au kuumbwa, formed. Sasa nitakualika usome pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi mstari wa 21. Sasa maandiko yanasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli kuhusu nyumba yake tangu mwanzo hadi mwisho, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Naye Samueli akalala hadi asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Nakusihi usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Likawajia Israeli wote. Baba na Mungu wa mbinguni, tunakusihi useme nasi tena asubuhi ya leo, tuisikie sauti yako, tusikie ujumbe kutoka kwako, katika jina la Yesu nimeomba, amina. Sasa hii sura ya Samueli sura ya 3 tulianza kuitazama jana. Na jana tulipoitazama ndipo ambapo Mungu anamuita Samueli, na Samueli anasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Anasikia. Na sura hii ni mwendelezo katika kipindi kile chote ambacho tulikitazama jana, kwamba neno la Bwana, actually tangu mwanzo, kwamba neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Neno la Bwana lilikuwa adimu. Ni katika kipindi kigumu sana cha kiroho ambacho Israeli wanakipitia, kwa sababu Biblia inaanza tu hapo katika sura ya 3 kwamba neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na maono ya waziwazi, hapakuwa na maono ya waziwazi. Sasa tatizo sio kwamba palikuwa hapana hekalu. Tatizo sio kwamba palikuwa hapana makuhani. Tatizo sio kwamba palikuwa hapana kiongozi wa kidini. Tatizo sio kwamba watu walikuwa hawapo kupokea ujumbe. Watu walikuwepo, hekalu lilikuwepo, dini ilikuwepo, palikuwa na vifaa vya kidini, hata sanduku la Bwana lilikuwepo. Lakini kwa nini sauti ya Bwana au neno la Bwana linakuwa adimu? Ni kwa sababu hapakuwa na mtu ambaye angefaa kulipeleka lile neno la Bwana. Maandiko yanasema kabisa neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, wala hapakuwa na maono ya waziwazi. Kila kitu kilikuwepo, mpaka sadaka zilikuwepo, lakini sauti ya Mungu ilikuwa adimu. Na cha kushangaza zaidi katika sura hii ni kwamba Mungu alikuwa tayari kusema, Mungu alikuwa tayari kuzungumza, lakini ujumbe unapokuja, Mungu haupeleki kwa kuhani mkuu. Mungu hapeleki ujumbe wake kwa kiongozi wa dini. Mungu hapeleki ujumbe wake kwa wakubwa, kwa wazee. Mungu hapeleki wa ujumbe, anaupeleka ujumbe kwa kijana mdogo Samueli. Na anapopeleka huu ujumbe, ujumbe sio ujumbe mwepesi, ni ujumbe mzito, ni ujumbe ambao unahitaji ujasiri, ni ujumbe ambao unahitaji mtu mwenye masikio ya kusikia, unahitaji unyenyekevu. Anamtumia Samueli kijana mdogo ili apeleke ujumbe wa hukumu kwa nyumba ya Eli. Ujumbe wa hukumu. Ujumbe wa hukumu.
Na mimi nataka nikwambie, mmesikia tulivyosoma ule ujumbe. Ni ujumbe unaomzidi Samueli ukubwa. Yaani ujumbe ni mkubwa, Samueli ni mdogo. Nimejifunza wakati nilipokuwa nasoma hiki kisa, nikagundua kumbe kuna wakati Mungu anaweza akakupatia ujumbe unaokuzidi. Kwa nini? Angalia yale maneno ambayo Mungu anayasema. Anasema hivi, Samueli, nitakupatia ujumbe sasa upeleke katika nyumba ya Eli. Na ujumbe ninaokupatia ni hivi, nimeshamwambia Eli kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya uovu ule ambao watoto wake walifanya, walikuwa wanajiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 573, anasema wazazi wengi leo pia wanafanya makosa yale yale ambayo Eli aliyafanya. Wanaona watoto wao wanatenda maovu, alafu hawawazuii, hawawaambii. Ngoja nikusomee hiyo nukuu, ngoja nikusomee, iko tu hapa karibu. Ngoja nikusomee, ngoja nisome hii nukuu ili twende vizuri zaidi. Ngoja nikusomee nukuu, ngoja nisome haraka haraka, iko hapa karibu, ninayo. Inasema hivi, inasema Eli did not manage his household according to God's rule for family government. He followed his own judgment. The fond father overlooked the faults and sins of his sons in their childhood, flattering himself that after a time they would outgrow their evil tendencies. Many, many are now making a similar mistake. They think they know a better way of training their children than that which God has provided in His Word. They foster wrong tendencies in them, urging as an excuse, they are too young to be punished. They are too young to be punished. Wait till they become older and can be reasoned with. Thus, wrong habits are left to strengthen until they become second nature. The children grow up without restraint, with the traits of character that are a lifelong curse to them and are liable to be reproduced in others. Yani tafsiri yake ni kwamba Eli hakuiongoza familia yake kulingana na kanuni za Mungu za kusimamia familia. Alifuata uamuzi na hekima yake mwenyewe. Akiwa baba mwenye upendo uliopitiliza, alipuuza makosa na dhambi za wanawe tangu walipokuwa watoto, akijifariji kwa wazo kwamba kadiri muda ulivyopita wangeyaacha wenyewe maelekeo mabaya. Wazazi wengi leo wanafanya kosa kama hilo. Wanafikiri kwamba wanajua njia bora zaidi ya kuwalea watoto wao kuliko ile ambayo Mungu ametoa katika neno lake. Wanaruhusu na kukuza ndani yao mwelekeo mbaya, wakijitetea na kusema kwamba bado ni watoto wadogo sana kuadhibiwa, ngoja wakue ndipo wataweza kuelekezwa kwa hoja na kuelewa. Kwa njia hiyo, tabia mbaya huachwa zikue na kuimarika mpaka zinakuwa kama asili yao ya pili, second nature. Watoto hukua bila mipaka wala nidhamu, wakiwa na tabia ambazo huwa laana kwao katika maisha yao yote na ambazo pia zinaweza kurithishwa au kujitokeza tena kwa wengine. Kwa hiyo Mungu ametoa mwelekeo katika Biblia. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, wala hata iacha hata atakapokuwa mzee. Lakini wazazi wengi leo ukienda katika nyumba zao, mimi nimekuwa mchungaji karibu miaka 11, nimekuwa nikitembelea katika makanisa mbalimbali, washiriki wangu natembea katika familia, unaenda unaona kabisa hapa kuna mtoto ambaye amekosa adabu. Unaona yule mtoto yule junior, yule junior amekosa adabu. Wageni wanapofika, mtoto anafanya vurugu pale nyumbani. Mtoto amegeuka kuwa bosi, amegeuka kuwa bosi. Wazazi wamegeuka kumhofia mtoto, wanamwabudu mtoto yule. Nataka niwaambie wazazi mlioko hapa na wale mnaofuatilia mtandaoni, mwanao hawezi kuwa mzazi wako. Wewe unafaa kuwa mzazi kwa mtoto wako. Na maandiko yanasema Usipochukua hatua za kumrekebisha huyo mtoto, atajiletea laana yeye mwenyewe, na baadaye itageuka kuwa second nature kwake, na tabia hiyo inaweza kuwa reproduced kwenda kwa wengine, na matokeo yake wakati Mungu atakapoadhibu uovu wa mtoto, wakati huo pia Mungu ataleta ghadhabu yake kwako wewe kama mzazi, kwa sababu haukumfundisha mtoto katika njia iliyompasa. Mmesikia hiyo nukuu inasemaje? Hiyo nukuu inasema kwamba wazazi, hiyo nukuu inasema wazazi, especially Eli, alikuwa anasema hawa watoto bado ni wadogo kuwaadhibu. Kwa hiyo ngoja wakue kidogo ndipo tutawaadhibu. Watoto wanaadhibiwa wakiwa bado wadogo kwa sababu moyo wa mtoto una ujinga na kiboko peke yake kinaweza kuondoa. Sasa hatusemi twende tuwashambulie watoto wetu, ila maandiko yanasema tuwaelekeze katika njia inayowapasa. Kuna tofauti kati ya kutoa adhabu na kumshambulia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ujumbe wa Mungu kwa wazazi asubuhi ya leo. Mtoto wako asikushinde ageuke kuwa mzazi wakati wewe ndio mzazi kwa mtoto wako. Kwa hiyo asubuhi ya leo ujumbe wa Mungu kwa wazazi ni kwamba mtoto hapaswi kukushinda. Mungu amekukabidhi huyo mtoto ili umwadabishe katika hekima ya maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samueli anapewa ujumbe kumpelekea Eli, na ni ujumbe wa hukumu, na ni kijana mdogo. Eli ni mkubwa, ni kiongozi wa dini mwenye uzoefu wa siku nyingi. Samueli ndo ameingia tu hekaluni, ana uzoefu wa siku chache na ni mtoto mdogo. Na hii inatufundisha kwamba Mungu hahitaji cheo chako ili akupatie ujumbe wa kupeleka kwa watu. Mungu hahitaji cheo chako, Mungu anahitaji usikivu wako. Samueli wala hakuwa mkuu wa hekalu, wala hakuwa mzee, wala hakuwa kuhani mkuu, wala hakuwa na miaka mingi katika huduma, lakini Samueli alikuwa na kitu cha muhimu zaidi kuliko Eli. Kitu gani? Samueli alikuwa ana sikio linaloweza kuisikia sauti ya Mungu. Tofauti na wengi leo tuna masikio, lakini hayo masikio hayawezi kusikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu huenda akatumia watu wengine, hata mawe yanaweza yakapiga kelele, kwa sababu sisi hatuna masikio yanayoweza kusikia sauti ya Mungu. Na kuna nyakati Mungu atampatia ujumbe mtu mdogo kwa ajili ya mtu mkubwa. Kuna wakati Mungu atampatia ujumbe mshiriki kwa ajili ya mchungaji. Kuna wakati Mungu atampatia ujumbe mtoto kwa ajili ya mtu mzee. Kuna wakati Mungu atampatia mshiriki wa kawaida ujumbe kwa ajili ya kiongozi. Sikiliza, Mungu anachokitaka ni hivi: kamwe usiidharau sauti ya Mungu kwa sababu ya chombo ambacho kimeibeba hiyo sauti. Usidharau maonyo ya Bwana kwa sababu mtu anayetoa yale maonyo ni mlinzi. Usidharau sauti ya Bwana kwa sababu mtu anayetoa yale maonyo ni mwanamke. Usidharau sauti ya Mungu kwa sababu anayetoa yale maonyo ni kijana aliyeko Pathfinder. Usidharau maonyo ya Mungu au sauti ya Mungu kwa sababu ya chombo ambacho kimeibeba. Kuna wakati Mungu anaweza kutumia vyombo vidhaifu ili kuviadabisha vile vyombo vyenye nguvu. Mungu anaweza akatumia watu wa kawaida kupeleka ujumbe kwa watu ambao si wa kawaida. Kinachomata si nani aliyesema. Je, Mungu amesema? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena. Kinachomata sio nani anasema, kinachomata ni je, Mungu anasema kupitia huyo mtu. Kitu kingine ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kupewa ujumbe ni rahisi kuliko kuusema. Kwa nini? Maandiko yanasema hivi katika fungu lile la 15 anasema Samueli akaogopa kumuonesha Eli hayo maono yote ambayo Bwana amempatia. Samueli amepewa ujumbe lakini anaogopa. Na hapa ndipo kulipo na shida hata leo. Kwa nini? Hebu tazama. Samueli alikuwa na ujumbe tena umetoka kwa Mungu, lakini alikuwa anaogopa kuusema. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyepaswa kuambiwa huo ujumbe alikuwa ni Eli. Eli ni mkubwa, Eli ni kuhani, Eli ni kiongozi wa dini, ni mzee. Eli ndiye ambaye anamfundisha Samueli kazi, ndio anayemfundisha Samueli kazi, ndiye ambaye amemlea katika huduma. Kwa hiyo Samueli angeweza kufikiria kwamba huyu atanichukuliaje, atanionaje baada mimi nilikuwa nimeshamwambia ujumbe mzito namna hii, mahusiano yangu mimi na Eli yatakuwaje? Itakuwaje? Atanifukuza labda hapa hekaluni, itakuwaje kwaje? Angeweza kujiuliza maswali mengi.
Na hapo ndipo kuna tofauti pia ya kupokea ujumbe na gharama ya kubeba ujumbe. Mimi naelewa anachokwambia. Iko gharama ya kupeleka ujumbe, iko gharama. Sio ujumbe waga uendi hivi hivi, una gharama yake ya kupeleka. Hata hii injili unaona tunahubiri, iko gharama ya kupeleka ujumbe, na wakati mwingine inaweza kukukosti mpaka maisha kabisa. Iko gharama. Ujumbe wa Mungu una gharama yake kuupeleka. Kuna tofauti ya kupokea ujumbe na kuna gharama ya kuupeleka. Na watu wengi wanaweza kusikia ukweli lakini wakaogopa kuusema, kwa sababu wale watu ambao unawahusu ni watu wenye mamlaka, wale watu ambao unatakiwa upeleke ujumbe ni watu wenye madaraka, ni watu wenye nguvu, ni watu wenye fedha, ni watu wanaoweza kukufanya chochote wakati wowote, watu wenye heshima na ushawishi. Lakini kuna tofauti. Eli anasemaje? Eli alisema, ni neno gani ambalo Mungu amekwambia? Tafadhali usinifiche. Tena Mungu akufanyie hivyo na kuzidi, ukinificha neno lolote katika yale yote ambayo Mungu amekwambia. Ndipo Biblia inasema Samueli akamwambia Eli yale maono yote, asimfiche lolote. Yote kama nilivyokuwa nimeshakwambia hapa, sina haja ya kuyarudia, kuhusiana na watoto wake na kwamba uovu wake hautasafika. Sasa unisikilize. Ule ujumbe ulikuwa mzito. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, ujumbe wa Mungu haupaswi kupunguzwa hata kidogo. Haupaswi kupunguzwa. Eti kwa sababu anayepokea ni mkubwa. Eti kwa sababu anayepokea ni kiongozi. Eti kwa sababu anayepokea ana heshima na ushawishi na ana fedha. Ujumbe wa Mungu haupasi kupunguzwa. Unatakiwa uende vile vile kwa mtu yule yule aliyekusudiwa. Awe ni mkubwa, ujumbe wa Mungu unapaswa kwenda vile vile. Awe na heshima, ujumbe wa Mungu unapaswa kwenda vile vile. Vile vile. Tunachokihitaji hapa ni vitu viwili tu. Tunahitaji ujasiri bila kiburi, ujasiri bila kiburi, na tunahitaji heshima bila uoga. Ujasiri bila kiburi na heshima bila uoga. Ukweli usipokuwa na upendo unaweza ukajeruhi, lakini upendo pia usipoweza kusema kwa ukweli wake wote, usipoweza kuusema kwa ukweli wake wote, unaweza kuangamiza kabisa. Narudia tena, ukweli usiokuwa na upendo unaweza ukamjeruhi mtu, lakini upendo usioweza kusema ukweli unaweza kujeruhi. Wewe unampenda mtu, unaogopa kumwambia ukweli kwa sababu unampenda. Huyo mtu atakufa, alafu Mungu ataidai damu yake mikononi mwako. Lakini hata kama pia unasema ukweli, basi useme ukweli kwa upendo ili ufike bila kuweza kujeruhi. Bila kuweza kujeruhi. Kitu kingine nimejifunza hapa ni kwamba Eli alikuwa amekomaa kiroho pamoja na matatizo yake yote ya familia yake, lakini Eli alikuwa amekomaa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Eli anamwambia Samueli, niambie Bwana amekwambia nini? Alafu Samueli anamwambia yale yote Bwana amemwambia. Alafu anasema huyo ndiye Bwana. Eli anasema huyo ndiye Bwana na afanye lolote alionalo kuwa ni jema. Huyo ndiye Bwana. Yaani Eli ana acknowledge God's sovereignty. Anatambua mamlaka ya Mungu kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Na anasema kabisa huyo ndiye Bwana. Leo tuna changamoto ya watu wengi ambao hata kama ukweli utakuja hawakubali ukweli. Watu wanataka waambiwe uongo, wanataka waambiwe story za kuchekesha chekesha. Unajua ndio hata shida ambayo imetokea kanisani siku hizi, mzee Zayoga. Kanisani siku hizi hili tatizo limekwenda mpaka kwa wachungaji. Na hata wachungaji najua mtafuatilia baadaye katika clip, na waambieni ukweli hivi. Sisi wachungaji pia tumefika mahali tumedevelop mambo fulani ambayo sio mazuri sana. Tumegeuza pulpit za makanisa yetu kuwa sehemu za kufanyia comedy. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni wachungaji walikuwa wanafanya ujumbe vizuri sana, wanauchukua ujumbe kutoka kwa Mungu wanaupeleka kwa washiriki vile vile ulivyo. Lakini baadaye pakatokea kanisani washiriki wenye nguvu, washiriki wenye heshima kubwa. Kwa hiyo wakawa wanawatishia wachungaji, wanawatishia wachungaji. Kwa hiyo wachungaji ikafika mahali wakawa wanaogopa kusema ukweli mimbarani Kwa hiyo wakadevelop tabia nyingine mbaya ya kuwa wanafanya tu mahubiri laini laini hivi, mahubiri ya comedy comedy hivi na kuchekesha chekesha hivi, wakati Mungu ana ujumbe kwa ajili ya watu, kwa ajili ya siku za mwisho. Na mimi nawaambieni ukweli kabisa, ukimwambia mtu ukweli wala hata kuchukia, wala hata kuchukia, ndio atanyenyekea na kubadilika. Lakini tusipomwambia ukweli kwa sababu huyo mtu yuko serikalini, tusipomwambia ukweli kwa sababu huyo mtu ana fedha, tusipomwambia ukweli kwa sababu huyo mtu ni mbunge, kwamba huyo mtu ni mkubwa na ana mamlaka na madaraka, tusipomwambia ukweli, yule mtu atapotea kama atakavyopotea, na baadaye damu yake Mungu ataidai mikononi mwa wewe mchungaji uliyekuwa umepewa mimbari useme ukweli na ukaogopa kwa sababu ya ukubwa wa yule mtu. Natoa wito kwa washiriki, wachungaji na wahubiri wengine wanapoleta ujumbe kutoka kwa Bwana, uwe na moyo wa kupokea ujumbe, ukubali kwamba hapo ni Mungu anasema na ninafaa kufanyia mabadiliko kile kitu ambacho nimeambiwa na Bwana. Mungu anaonya kuhusiana na dhambi mbalimbali ambazo ziko katika kanisa, na nimeona hata nyingine, na mimi niseme kabisa hapa hapa kabla sijaendelea mbali. Nimeona siku hizi hata katika makambi ambayo tunayafanya, anasa imeendelea kuwa nyingi sana katika makambi yetu. Anasa kubwa, tunatumia fedha nyingi, watu wanakula kwa anasa na kwa ulafi katika makambi. Nenda katika makambi yote sasa hivi ni ulafi, ulafi uliopitiliza, ulafi uliopitiliza. Watu wanatumia mabajeti ya mamilioni. Yaani kumbe tuna uwezo wa ku raise milioni 200, milioni 300, tunaweza ku raise milioni 150. Tukafanya kula kwa wiki moja katika makambi, lakini Dar es Salaam nzima hakuna hospitali ya Wasabato. Sasa wachungaji, nendeni mseme ukweli. Kawaambieni nyumba ya Mungu, nyumba ya Yakobo, waambieni dhambi yao. Pigeni tarumbeta, pazeni sauti. Lakini washiriki na sisi tuwe na moyo wa kukubali ukweli. Tuwe na moyo wa kukubali ukweli. Ulafi katika makambi na mamiziki ya mamidundo na kucheza cheza mambo kama ya celebration na performance za hovyo hovyo katika kanisa. Sasa hatuna huo wakati sasa hivi, wakati umeisha. Tufanye kubadilika, tujinyenyekeze kwa Mungu. Sasa hivi kila kwaya, kila likwaya linakuja linaimba mamiziki ya hovyo. Watu wanarukaruka, wanafanya celebration na performance, ukiangalia mpaka unasikitika, unasema Roho Mtakatifu hapo hayupo. Sasa mchungaji gani ambaye yuko tayari kusema ukweli? Hawako, kwa sababu washiriki wanataka kusikia ujumbe ule wa kufurahisha furahisha na kuleta visa na makomedi comedy. Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tuseme kama Eli, huyo ndiye Bwana na afanye lolote alionalo kuwa jema. Eli alikuwa kweli ame mess up katika nyumba yake, lakini alikuwa tayari kupokea ujumbe. Hebu asubuhi ya leo tuwe tayari kupokea ujumbe wa Bwana na tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Eli aliweza kutenganisha hivi vitu viwili, ujumbe na mjumbe. Mjumbe hana shida, mjumbe si ametumwa tu, lakini kuna ujumbe. Tuwe na uwezo wa kutenganisha kati ya ujumbe kutoka kwa Bwana na mjumbe. Usichukie mjumbe, maana mjumbe kazi yake amepewa tu aseme, akuletee ujumbe. Wewe unamchukia mjumbe badala ya kupokea ujumbe. Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kitu kingine nimejifunza kwa haraka haraka napoenda kumaliza hapo ni kwamba uaminifu kwa ujumbe huwa unakuza mamlaka ya mjumbe. Samueli akakua. Kwa nini? Maandiko yanasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke. Hakuliacha neno lake lianguke. Mungu hakumpandisha Samueli kwa sababu alikuwa maarufu, wala Mungu hakumthibitisha Samueli kwa sababu alikuwa mwaminifu. Maandiko yanasema Israeli wote tangu Dani mpaka Beersheba, manake tangu kaskazini mpaka kusini, wote walitambua ya kuwa Samueli amewekwa na Mungu kuwa nabii. Kwa nini? Kwa sababu hakuliacha neno la Mungu lianguke. Ninyi wote mnaopewa ujumbe, wachungaji, wainjilisti wa vitabu, wainjilisti walei, Msiache neno la Bwana lianguke. Hivyo ndivyo Bwana atakavyokuthibitisha, hivyo ndivyo Bwana atakavyokutambulisha. Watu watajua kwamba umepewa ujumbe, watu watajua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kwa vile ambavyo hautaliacha neno la Bwana lianguke. Si kwa vile ambavyo utakuwa maarufu, wala si kwa namna vile ambavyo utakuwa mwaminifu, ni kwa vile ambavyo hautaacha neno la Bwana lianguke. Watu wote watajua kwamba huyu mchungaji ni wa ukweli, watajua huyu mwinjilisti ni wa ukweli, watajua huyu mzee wa kanisa ni wa ukweli. Kwa nini? Kwa sababu unatembea katika neno la Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya tena. Na kabla Mungu hajampa Samueli ujumbe, alimjaribu kwa ujumbe mgumu pale hekaluni, pale hekaluni. Nasema hivi, kabla Mungu hajakutuma kwenda katika taifa, atakujaribu kwenye kanisa, atakujaribu kwenye familia yako. Kabla hajakupatia ujumbe wa kanisa, Mungu atakupatia ujumbe, atakujaribishia hapa. Kama unashindwa kumwambia mke wako ukweli, utawezaje kuliambia kanisa? Hata sisi wachungaji tu. Kama wewe mchungaji utashindwa kumwambia mke wako ukweli pale nyumbani, kama wewe mama utashindwa kumwambia mme wako ukweli pale nyumbani, utakujaje kusimama hapa uliambie kanisa libadilike? Hebu tuambieni ukweli pale, mzee Zayoga, wewe umeshindwa kumwambia mke wako ukweli abadilike, aache njia fulani mbaya, utakujaje kuambia washiriki wengine? Hauwezi. Samueli alipewa ujumbe kwenda kwa nyumba ya Eli, alipofaulu hapo akapewa ujumbe kwa taifa. Tutakuja kuona baadaye. Alipewa ujumbe kwa taifa. Huwezi kuliambia taifa libadilike wakati nyumba yako imekushinda. Mungu anawajaribu watu katika mambo madogo. Utawezaje kufukuza adui 1000 usipoweza kuanza na mmoja? Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo. Wito wangu asubuhi ya leo tunapoomba ni kwamba taifa linapohitaji ufunuo, Mungu huwa anarudisha neno lake. Maandiko yanasema hivi, neno la Bwana lilikuwa adimu, lakini maandiko yanasema baadaye Mungu alijifunua kule Shilo kwa Samueli, kwa kuwa neno la Bwana lilikuwa limerudi. Mwanzoni neno la Bwana lilikuwa adimu, mwishoni neno la Bwana limerudi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipata mtu aliyekuwa tayari kusema ukweli, na alipata mtu pia ambaye alikuwa tayari kusikia ule ukweli. Asubuhi ya leo tunaenda kuomba, lakini nataka nione hapa mtu ambaye anasema, Pastor, Mungu anisaidie mimi, ninataka Mungu anisaidie moyo wa kusikia ukweli. Mungu anisaidie badala ya kuchukia wajumbe wanaotumwa na Bwana, Mungu anisaidie moyo wa kusikia ukweli. Na mimi nataka nikwambie, ukisha develop moyo wa kusikia ukweli, utaanza kusikia sauti ya Bwana, utaanza kuisikia sauti ya Mungu. Wengi hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu tumeziba masikio ya kiroho. Kwa hiyo wajumbe wanapokuja tunawachukia, na unapomchukia mjumbe huwezi kuisikia sauti ya Bwana. Asubuhi ya leo kama unasema, Mungu tafadhali sana nisaidie, nisaidie, nipatie uwezo wa kusikia ujumbe kutoka kwako, nisaidie uwezo wa kusikia ukweli. Kama unasema hivyo, simama uje hapa mbele tuombe. Basi tunaomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante sana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya taifa hili kubwa. Na asante kwa sababu ya program hii maalum asubuhi ya leo. Tumegundua Yesu kwamba kuna wakati tunakosea kwa sababu hatuko tayari kusikia ujumbe kutoka kwako. Na inawezekana Mungu umenyamaza kimya kwa muda mrefu.
Si kwa sababu hautupendi, ila kwa sababu sisi tumekataa. Tumekataa kusikia. Ninakusihi asubuhi ya leo, Bwana sema nasi, sisi tuko tayari. Kama alivyosema Samueli, nena Bwana, kwa kuwa watumishi wako tuko tayari kusikia. Usituache, usikatie tamaa. Ni kweli njia zetu sio nzuri, tumekwenda kila mtu njia yake, tumepotea kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Lakini asubuhi ya leo Bwana, tunajisalimisha miguuni pako, mahali ambapo tunaweza kuisikia sauti yako, mahali ambapo tunaweza kuona uso wako wa upendo. Bwana sema nasi, fungua masikio yetu ya kiroho, tuko tayari kusikia. Wiki hii nzima Bwana, zungumza nasi, zungumza nasi hapa katika kanisa mahalia na kule mtandaoni, zungumza nasi, tuko tayari kusikia sauti yako. Utusaidie kuacha anasa za kidunia, utusaidie kuacha tabia mbaya, utusaidie kuacha mwelekeo mbaya. Tusaidie Bwana, utusaidie mambo ya ulafi na ulevi, utusaidie Yesu, maana wakati umekwisha. Tunahitaji matengenezo kwa ajili ya kujiandaa. Yesu uko karibu, unakuja. Bariki kanisa la Magomeni, wabariki watumishi wako hawa sasa. Kila mmoja anakwenda katika sehemu yake ya kazi. Wakifika kule katika sehemu za kazi, wapatie akili na maarifa na ufahamu, wafanye kazi vizuri katika performance inayokubalika, ili uwatambulishe kwa wakubwa wao na kwa wadogo wanaofanya nao kazi. Kama ni biashara, wapelekee wateja wa kutosha. Bwana wabarikie, wapatie ideas mbalimbali na ushirikiano kutoka kwa watu, wakafanikiwe siku hii ya leo. Wale wanaofanya kazi hospitalini, wanaofanya kazi katika shule, wanaofanya kazi katika ofisi za serikali, Bwana nakusihi wapatie kibali mbele za watu wote, wapatie kibali. Alafu Bwana wapatie na afya njema, alafu angalia na familia zao. Kesho tena Bwana tusaidie kurudi hapa tukikushukuru kwa vile ambavyo leo umetutendea. Upendo wa Mungu Baba na neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele, maana tuomba kupitia jina la Yesu, amina. Amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio, tupe amani. Amen.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo tumeianza tena kwa safari nyingine ya kumshuhudia Mungu katika maisha yetu. Wote mliofika hapa mbarikiwe na Bwana. Mliotufuatia kwa njia ya mtandao, watu zaidi ya 100 karibia na 30 walikuwa pamoja nasi live. Tambua kuna wengine wanatufuatia baadaye. Mungu awabariki sana. Leo tumehudumiwa na Together in Christ. Huduma yenu ni njema, Mungu awabariki. Karibuni kwa item ya mwisho tunapotoka. Nakumbushe leo saa 11:30 tutakuwa hapa kwa ajili ya ibada ya maombi ya siku ya Jumatano. Bwana awe pamoja nasi.
Wale waongozwao naye Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wake Mungu, watoto wake Mungu, wale waongozwao naye Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi